Wa Tanzania, ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ikumbukwe
Hapo mwanzo Mungu alinipa neema ya kubariki na kuinua timu ya Yanga ili ifanye vizuri, na kwa neema ya Mungu Yanga ikafika nusu fainali. Nilitakiwa ichukue kombe kwa sababu walizalau kutia agizo la kinabii, yakawakuta yaliyowakuta. Mpaka leo Yanga hawajatoa ile sadaka. Leo tarehe 19 ya mwezi wa 7 2023, Yanga hawajatoa ile milioni 2 ambao niliwapa ushindi wa kuifunga ile timu ya Marumbu si Marumbu South Africa. Hawajatoa ile ya kule, walioshinda huku walitolewa, lakini ya kule Yanga hawajatoa. Na sasa maneno mengi, tambo nyingi, kimekwenda kimerudi, kimekwenda, kele nyingi, kashfa nyingi. Sasa basi nataka niwaambie, kwa sababu nilikuwa nasubiri wamaliza kusajili wachezaji wao waseme maneno yao ili wasije wakasema kwamba nilichelewa kusema. Yanga itachezea kipigo mno. Yanga atakuwa ni mshindi wa tatu. Narudia, Simba itaongoza ligi, Simba itachukua vikombe, kombe, vikombe na vibakuli vyote, kwa sababu hawakulidharau neno la Mungu. Niliposema nao baada ya kushindwa kule na Waarabu, lakini Yanga wameendelea kudharau neno la Mungu la kuitoa ile milioni 2 ya South Africa. Yanga watakuwa ni watumwa kwenye timu ya Simba na timu ndogo ndogo, pamoja na usajili wao. Wamlete Messi, wamlete Ronaldo, wamlete Boyka, wamlete Rambo, wamlete Chuck Norris kwenye mechi, watacheza kichapo. Na ikumbuke mwaka juzi 2021 mwezi wa 4 tarehe 2, mimi ndiye niliyofuta utumwa wa Yanga. Niliwafutia Yanga utumwa kwa sababu Mungu alinipa neema hiyo. Lakini Yanga wakaendelea kudharau hata kumshukuru Mungu wangu. Kwa sababu hiyo, msimu ujao Yanga watachezea, hawatafurukuta, watachezea kipondo. Tuangalie nyinyi mna tumesajili wachezaji wenu, msije mkasema bana viwango. Niliwaacha ili mwatafute wachezaji ambao mnaona wanaofaa. Baada hapo sasa ndio neno la unabii licho. Milioni 2 ambayo mjatoa itawakosti. Ile mechi nimewapa magoli 2 South Africa. Mimi nimewapa unabii kwa makubaliano hayo. Ule unabii umetimia, milioni 2 hamjatoa. Hey, unajua Yanga ina watu wa dini mbalimbali. Hatuamini kwa mtu mmoja, hawatatuelewa. Hiyo sadaka milioni 2 inaenda kwa kosti. Mimi nimekaa pale. Maneno, mimi nimekaa pale. Tunasikilizia. Na unabii wangu huwaga uferi, maana Bwana anasema nami kwa kinywa changu, na nikisema lazima yawe. Viongozi wa Yanga mmekaa kimya, mmepuuzia milioni 2 kuitoa, mmeikataa kabisa. Nasema hivi, milioni 2 hiyo sadaka ya shukrani ya Mungu wangu aliwapa ushindi itawakosti. Mimi nipo nimekaa pale, nimekaa pale, sajilini, semeni msemayo, nimekaa pale, na mtapigwa hadi na timu ndogo ndogo zitawachapa. Asante sana.